Kusubiri maandamano yaliyopangwa kufanywa tarehe 8 mwezi wa 8. Vera Mora, KTN News, Nairobi.
Kwingineko, vyuo vikuu vya Kabarak na Nairobi vimetia sahihi mkataba wa makubaliano kutekeleza mradi wa kuwawezesha wanawake wachanga kushiriki katika kutatua changamoto katika sekta ya afya kwa kutumia data na teknolojia. Akizungumza wakati wa hafla hiyo chuoni Kabarak, naibu chansela wa chuo hicho Profesa Henry Kiplagat na mkurugenzi wa idara ya utafiti chuo cha Nairobi Profesa Julius Oyugi wametaja mradi huo kama nguzo muhimu katika kuboresha huduma za afya nchini na kutoa nafasi za ajira kwa vijana. Mradi huo unaotekelezwa katika vyuo 6 nchini chini ya uongozi wa chuo cha Nairobi unafadhiliwa na kampuni ya Takeda Pharmaceuticals. Ken Gachuhi anaarifu.
Chuo Kikuu cha Kabarak kimeingia katika makubaliano na Chuo Kikuu cha Nairobi katika kutekeleza mradi wa kuboresha utoaji wa huduma za afya kwa umma kwa kutumia teknolojia na data.
The launch we are witnessing today is a culmination of a meticulous planning that has taken place since April this year when we started our engagement with the University of Nairobi. Ladies and gentlemen, we will conduct this project within the framework of a collaborative research agreement.
We chose Kabarak as the only private university in Kenya. Secondly, Kabarak was chosen to take care of this Engage project in the entire Rift Valley, former Rift Valley province.
Mradi huu kwa jina Engage, ambao ni wa kima cha zaidi ya shilingi nusu bilioni, unafadhiliwa na kampuni ya Takeda Pharmaceuticals kutoka Japan na kutekelezwa na Chuo Kikuu cha Nairobi kwa ushirikiano na Chuo Kikuu cha California, Taasisi ya Sayansi ya Afya ya San Francisco na vyuo vingine vitano nchini Kenya. Lengo likiwa kuwapa vijana wa kike 800 ujuzi katika sayansi ya data na matumizi ya akili unde katika sekta ya afya.
The project will also help strengthen the leadership potential and impact of women to improve health in their communities. Also empower and provide career mentorship for the girls to write the code that influences our health policy and decisions are made about their health.
So we are hoping that one of the impact this project will have is that once we train these girls in artificial intelligence and data science, and we expose them to public health data, they will be able to solve public health problems in our locality.
Katika maendeleo ya sekta ya afya, matumizi ya data yamekuwa muhimu katika maamuzi na kutengeneza sera mbalimbali za kukabiliana na changamoto za kiafya, mfano ukiwa kupambana na kisunzi cha COVID-19.
The University of Nairobi Institute of Tropical and Infectious Diseases took a lead to actually use data, health data, to advise the president on where the country was going to be locked and open during COVID-19.
During the COVID time, when we signed an MOU for joint research on health information systems. And that project, ladies and gentlemen, is progressing well and is improving access to healthcare by and fostering partnership with investors and specialized medical personnel.
Ken Gachuhi, KTN News.
Kwingineko, Junet Mohamed.